Katikati ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Kawa asubuhi, kawa jioni, siku ya kwanza ikapita, siku ya pili, na leo ni siku ya ngapi wapendwa? Siku ya ngapi? Ya tatu. Kama vile ni jana tumeanza. Tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotembea na sisi. Tunamtukuza Bwana Yesu sana. Nichukue nafasi kumshukuru kila mmoja wetu ambaye amepata kibali cha kushiriki katika semina hii. Napenda niwashukuru kwa moyo wa dhati kabisa. Unajua ndo semina ya kwanza ya Rehoboth. Hello. Ni semina ya kwanza. Tumekuwa na makongamano mwaka huu 4. Hatukuwa tunajua picha ya semina iko ikoje. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba mmetuheshimu sana kwa kuweza kuhudhuria hii semina. Mungu awabariki sana sana. Naamini kuna kitu ambacho amefanya na atafanya kupitia kile tulichojifunza katika hizi siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumwomba Mungu atufungulie malango mengine kwa ajili ya semina katika mwaka unaokuja, kwa sababu hii ndio semina ya mwisho kwa mwaka huu 2021. Kwa hiyo ukiwa unaomba, kama umebarikiwa na hii semina, ukiomba wewe kumbuka tu kutuombea ili Mungu mwakani afungue milango mipana kwa ajili ya semina. Na tutaendelea kuwa pia na makongamano ya maombi. Kwa hiyo tunaamini Mungu atafanya. Amen. Amen. Nimetembea na kichwa cha somo kinachosema kwamba umuhimu wa jina katika maisha ya mtu, namna ya kuombea jina lako ili uweze kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa jina katika maisha ya mtu na namna ya kuombea jina lako ili uweze kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa wale wenzetu ambao walikuwepo toka mwanzo, tulijifunza tukaona, nitapita haraka kwa sababu muda wetu ni mdogo, na leo bahati sio nzuri sana kwamba hapa kuna sherehe itafanyika baada ya sikumaliza, kwa hiyo itabidi tumalize on time. Sasa bahati mbaya jana mliniambia tutaanza saa 8 mtumishi. Nimekuja hapa saa 8 nikakuta hola. Mmeniangusha. Kwa hiyo leo naenda na speed ya 5G. Hello. Tuko pamoja. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataweza kutufundisha. Tulisema kwamba Mungu anafanya kazi kupitia jina. Na pia tukasema kama Mungu anafanya kazi kupitia jina, na shetani naye huwa anakopi na kupesti, anatumia majina. Tukaona kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, wale wanadamu wa kwanza, Adam na mwenzie, aliwapa jina Adam. Kwa hiyo alianza kuwapa identity. Tulisema jina ni utambulisho wa mtu. Popote ambako mtu hawezi kufika, jina lake linafika. Unaweza ukashangaa jina lako liko Marekani lakini wewe uko Tanzania. Kwa hiyo jina linafika popote. Kwa hiyo kama jina linafika popote ni utambulisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia, nilikuwa namshangaa Mungu. Baada ya Adam kuumbwa, Mungu akamweka kwenye ile bustani, akaanza kupitisha wanyama. Akamwambia Adam wape majina, naye akaweza kuwapa majina kama Mungu alivyokuwa anataka. Kumbe hata wanyama tu Mungu anathamini akawapa majina. Yaani ukisikia simba unajua tabia za simba ni 1 2 3. Ukisikia tembo unajua tembo ni mnyama limoja likubwa, lina mkonge, lina sijui lina nini. Kwa hiyo kila kitu kiko identified kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jina ndio kila kitu. Na jina lina vitu viwili. Kuna jina ile tunalokuita kawaida, lakini kuna jina ambalo Mungu ameachilia kama ofisi yako, kama utumishi. Alimuita Yeremia, wewe ni nabii. Akamwita Paulo, wewe ni mtume. Lakini Paulo aliyekuwa Paulo alianza na kuua. Kwa hiyo kuna jina kabla roho haijaingia ndani ya mwili wa mtu, ina jina lake tayari katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukapita tukaangalia, tukasema kwamba, na hapa naomba niongee kidogo, najua sasa hivi sitapata muda wa kufundisha hicho kitu. Mungu ametupa pia kazi. Hello. Wengine ni wafanyi biashara. Biashara yako ina jina. Una jina langu kama Lydia, afu na huduma inaitwa Rehoboth. Kwa hiyo ninapoongea ombea jina la Lydia, Lazima ni connect na jina la Rehobothi, ni jina tayari, ni brand name. Kwa hiyo ile biashara yako unapoenda kuomba, mimi sijui Joseph nani, mimi Mungu ndo ninayemiliki ile biashara inaitwa sijui digital company sijui nini nini. Mungu, katika ulimwengu wa roho ninaomba hili jina la kampuni yangu ikumbuke. Hello. Tuko pamoja. Wewe ni mtumishi wa Mungu, sijui ni nabii. Mungu, mimi ndio yule mtumishi wako fulani fulani ambaye unanitambua kama mwinjilisti. Ninaomba Bwana kile utumishi ulionipa uinjilisti upake mafuta. Jana tuliongea kwa habari ya kupaka mafuta Upake mafuta ya Roho Mtakatifu. Yaani mtu akisema mwinjilisti Baraka, yaani akianza tu mwinjilisti. Halo. Si mnajua kuna watu walikufa. Bonke, nani anamjua Bonke? Ehe. Hamna mtu anasema mwalimu Bonke. Wanasema mwinjilisti nani? Kwamba ule utumishi, ile ofisi Mungu aliyompa nayo ilipakwa mafuta. Kwa hiyo ukisema mwinjilisti, yani ukianza kutaja uinjilisti tu lazima uanze kusema mwinjilisti Bonke. Kwa mfano Tanzania tuna mwalimu nani? Yaani mmenipata eh? Ehe, sio unaenda tu sema mimi Lydia nini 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 nini. Mungu amekupa utumishi gani? Taja na lile jina la ile utumishi wako. Unapotaja vile vile vitu vyote vinakuwa anointed. Vikiwa anointed, hamna namna ambavyo shetani atapata mahali pa kupenya. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kwenye Hesabu 23:23. Hesabu 23:23. Naongea kwa habari ya namna ya kuliombea jina. Anasema Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Hakika hapana uganga kwa nani? Kwa nani? Kwa Israeli. Wala uchawi kwa nani? Yakobo na Israeli ni mtu huyu mmoja. Kwa nini Mungu aliamua kuaddress majina yote mawili? Hello. Kabla Yakobo hajawa Israeli aliitwa Yakobo. Aliposhindana na Mungu, Mungu akasema umeshindana na wanadamu ukawashinda. Umeshindana na Mungu ukashinda. Kuanzia sasa utaitwa Israeli. Sasa wakati wanatoka Misri wanaelekea nchi ya ahadi. Mnakumbuka habari za Balaamu. Balaamu akamwendea Balaki. Anasema yule mganga mkuu awezaye kutabiri. Anasema akamwambia naomba tuwanenee mabaya, tuwalawani wana wa Israeli. Lakini Balaamu alishindwa kufanya vile kwa sababu Mungu alikuwa amewabariki wana wa Israeli. Mnakumbuka, wasomaji wa Biblia wanajua. Alipotaka kwenda akakatazwa. Walipomlazimisha sana, mnakumbuka habari za punda mpaka akaongea, sitaki kwenda huko. Lakini Mungu akamwambia unaenda kusema kile nitakachokisema mimi, nitakachoweka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo alipofika pale, badala ya kuwalaani akaanza kusema wamebarikiwa wana wa Israeli. Wamebarikiwa. Alafu yeye ndo anasema hakika hapana uganga wala uchawi juu ya nani? Yakobo na Israeli, habari zake zitasikika. Hapa nitaka nikwambie nini? Shetani ni mjanja. Mungu alitaka unasema goli la mkono sijui. Alitaka afunge goli la mkono. Yaani alijua kabisa akisema hapana uganga juu ya Yakobo, shetani atakuja atapiga chenga afu atasema kwani huyu si Israeli anaitwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi napitisha uganga kwenye lile jina la Israeli. Nataka uone thamani ya jina. Kwa hiyo akasema sasa na kabarufu majina yote mawili ambayo huyu ndugu amewahi kuitwa, ninayatamkia kwamba hakuna uganga wala uchawi ambao utatamkwa juu ya haya majina ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema majina yako yote unayoyajua, lile jina lako ambalo ndo tunakujua nalo, omba anointing ya Mungu iwe juu yake. Lile jina la biashara yako au ni jina la cheo chako ofisini. Unapofika pale ofisini, mimi ni mwalimu fulani, naanza ku anointing leo walimu wangu. Bwana achilia mafuta ya Roho Mtakatifu. Kama ni mwalimu mkuu, kama si ni mwalimu msaidizi, kama ni mwalimu wa geography, anoint.
Kwa nini kuna mwalimu unaambiwa huyu ni mwalimu bora wa somo la geography Tanzania? Yeye ana nini cha zaidi? Anointing. Jana nilisema mafuta yanaleta tofauti kwenye kila eneo la maisha ya mtu. Tukijifunza kuombea majina yetu, tukijifunza kuombea position zetu maofisini, majumbani, barabarani, tukijifunza kuziombea na kuomba mafuta ya Roho Mtakatifu, kuna namna tutatumika, kuna namna tutakuwa identified kwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti ni wengi, lakini utajulikana mwinjilisti Baraka. Walimu ni wengi, lakini mwalimu Lydia utajulikana kwa kitu kile Mungu alichotupa. Wewe ni mchungaji, wachungaji wako wengi, lakini wakitaja mchungaji mwenye nguvu za Roho Mtakatifu, mwenye kitu cha mafuta ya Roho Mtakatifu, wanajua mchungaji fulani. Wakitaja kwa habari ya mchungaji ambaye kazi yake ni kumotivate watu, wanajua ni mchungaji Kimaro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikaekae tu. Hawajui uko kwenye uponyaji, hawajui uko kwenye motivation, hawajui kama uko kwenye kufungua watu. Yaani wewe uko huko katikati. Mwambie Mungu, give me straight line, niko kwenye position gani? Afu akisha kuonyesha ile position, anza kuomba mafuta ya Roho Mtakatifu. Omba mafuta ya Roho Mtakatifu. Kama ni position ya wanasema healing ministry, kama ni uponyaji. Nani wamewahi kumuona Benny Hinn? Ehe. Yaani ukisema kitu cha uponyaji, miujiza, ukitaja Benny Hinn, yani unajua ndio cha kwake. Halo. Ni kwa nini? Mafuta. Usiombe nusu nusu, Mungu mimi Lydia nibariki. Mimi ni Lydia, umeniita kuwa mwalimu. Mungu bariki ule ualimu. Yaani uwe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akija asianze kupredict kwamba leo nikija, si unajua zile nani ibada zetu. Wale wa KKT wanajua. Mnajua lazima Jumapili ikifika, njooni tumsifuni Mungu. Yaani hiyo ni given. Lakini Mungu akianoint position yako, mtu atakuja anajua, anasema njooni tumsi, anakuta upepo umebadilika, lakini kitu ni kile kile kinafanya kazi kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Mungu katika Maombolezo 3:22 anasema ni huruma za Bwana hatuangamii, kwa maana rehema zake ni mpya kila siku. Kama rehema zake ni mpya kila siku, kwenye yale majina aliyotupa, kwenye zile position alizotupa, ni lazima ziwe mpya kila siku. Na Yesu asifiwe. Akasema Yakobo, uganga hautakuwepo kwako wala uchawi. Na jana niliongea kwa habari ya chakula, namna ya kumaintain jina lako. Tukaona Danieli alivyo protect jina lake kwa kuepuka kula chakula cha mfalme. Kuna pointi moja jana niliacha kidogo na nitamani uipate. Tulisema chakula kiliwaokoa wana wa Israeli. Anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, nimekuambia umpe ruhusa umekataa, na mimi namchukua mzaliwa wako wa kwanza Farao. Anasema wakati anataka kuwaokoa wana wa Israeli alimwagiza Musa, mchinje kondoo na mikate. Ndio mwanzo wa Pasaka. Ni chakula cha Bwana. Chakula kilimwokoa Israeli. Lakini tukaona walipopita Shitimu kitu kilichotokea. Lakini nataka nikwambie hata Abigaili, mnamkumbuka Abigaili? Abigaili mume wake alikuwa anaitwa Nabali. Anasema jina lake Nabali na upumbavu anao kama jina lake lilivyo. Nataka nikwambie kilichomwokoa Nabali na upumbavu wake kwenye lile jina asiuawe ni chakula ambacho mke wake alipika akampelekea Daudi na kundi lake. Haleluya. Haleluya. Akasema kwa nini huyu mume wangu afe? Ndio ni mpumbavu, ni kiumbe mzito. Mchungaji Kimaro anasema kiumbe mzito. Huyu kiumbe ni mzito, lakini bado tunatakiwa ni mbebe mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo alichofanya akapika chakula chake vizuri, akamwambia mwendesha farasi wake, endesha farasi mbele kwa mbele mpaka nifike kwa Daudi. Alipopeleka kile chakula, nakwambia msosi ni kitu cha hatari sana. Asikwambie mtu. Daudi alivyoona kile chakula na lile kundi lake, akasema yani Mungu aliyekupa hii hekima wewe mama, ubarikiwe sana. Yaani kama sio wewe na hekima yako, sio kwamba hekima, kama sio wewe na msosi ulioniletea, ningemuua mume wako. Yaani alivyokula kile chakula, akajikuta ameacha kwenda kupambana na Nabali. Na Nabali. Haleluya. Haleluya. Umepata aspect ya chakula hapo ilivyo. Chakula kiliokoa Nabali pamoja na kwamba alikuwa ni mpumbavu. Kilimwokoa.
Ile alikuwa kiumbe mzito. Mke wake anarudi nyumbani anakuta ndo kwanza anapiga sherehe wala hajali. Lakini ashukuru Mungu ambaye mke alitengeneza chakula akaenda akamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Kuna kitu kingine, pointi nyingine leo tutaiona. Roho Mtakatifu, naomba utupe neema ili jina lako liweze kufanya kile au liweze kufanya kusudi la Mungu. Omba jina lako liwekwe kwenye mnara. Adui akitaka kukumaliza huwa ana tabia ya kushusha jina lako na kulificha. Anaweza akalificha kwenye mapango, anaweza akaficha kwenye mito, anaweza akaficha kwenye makaburi, anaweza whatever mahali ambapo anaona, anaweza akaficha lile jina. Sasa kama mtu wa Mungu ni lazima ujifunze kumwambia Mungu, jina langu ninaomba uliweke juu ya mnara. Wangapi wamewahi kuona minara ya kampuni za simu? Tumeona. Mlishai kuchunguza chunguza huwa wanaziweka mahali gani? Kwenye nini? Kwenye nini watumishi? Kulikoinuka. Kwa nini hawaji bondeni waseme, Mama Sarakikya, kile kiwanja chako pale bondeni tunaona umekiachaacha ujengi, tunaomba utupe tuweke mnara. Wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka. Wakiona kiwanja cha Mamaro pale kiko juu juu, yani kimetulia pale, hata kama amejenga nyumba yake wanaambia tuko tayari kukulipa. Tunaomba ili eneo tuweke mnara. Siku nilipogundua hiyo siri nilimshangaa Mungu sana. Kumbe kitu kinapokuwa juu kinaweza kika access watu wa chini wote. Na sio tu ku access, kina nguvu zaidi ya wale ambao wako chini. Ndio maana nasema tuombe Mungu majina yetu yawekwe kwenye minara juu. Kama kampuni za simu hawawezi kwenda kuomba eneo lililoko bondeni, ni kwa nini sisi watu wa Mungu tunataka tukae bondeni? Ni lazima tufike mahali tumwambie Mungu majina yetu juu. Haleluya. Ngoja tupite kwenye mistari kidogo nisiongee siasa. Ukisoma Isaya 42:22, no, nitasoma mwishoni. Nehemia 12:39 anasema, na juu ya lango la Efraim na kupita lango la kale na lango la samaki na mnara wa Hananeli na mnara wa Hamea mpaka lango la kondoo, nao wakasimama hapo langoni pa gereza. Mlango wa Hananeli, mnara wa Hananeli na mnara wa Hamea. Kama sasa hivi kuna mtu anaweza akaishi hapa duniani akawa na umaarufu, akiondoka tunamjengea mnara wake, tunasema huu ni mnara wa Mwalimu Nyerere. Tuko pamoja? Huu ni mnara wa Mwalimu Nyerere. Huu ni mnara wa Hananeli. Hicho kitu kinaonyesha hali ya ulimwengu wa roho unavyo identify watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila mmoja wetu she or he is supposed kuwa kwenye mnara. Sasa shetani anatupigaga upofu. Kuna vile vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue, hatuvijui. Kwa hiyo shetani anachokifanya, kama ulizaliwa, let's say Yeremia aliambiwa utakuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo anapozaliwa, shetani anaanza kumbinya. Akimbinya anamuonyesha wewe huwezi kuwa nabii wa mataifa. Lakini wakati anazaliwa, Mungu alikuwa amemweka juu kwenye ule mnara. Anasema Yeremia, wewe utakuwa mnara, utakuwa kwenye mnara, ni nabii wa mataifa. Watu wote watakuona uko pale juu, watasikiliza unabii wako. Lakini shetani anaingiza kahofu kidogo, anaanza kukushusha chini taratibu. Kama kuna mnara wa Hamea, kama kuna mnara wa Hananeli, ni lazima na minara yetu majina yawe pale juu. Ni lazima mwambie Mungu, mimi ni Jeni, ninaomba jina langu liketishe juu ya mnara. Watu wanapoingia Dar es Salaam, oh, wakisikia Jeni, ni Jeni aliyoko juu ya mnara. Kitu kikikaa kwenye mnara huwa kinaonekana, lakini kikikaa kwenye bonde, kikikaa chini ya kitanda. Yesu alisema watu hawawashi taa wakaiweka chini ya pishi, huwa wanawasha wanaweka juu.
Kwa hiyo kama watu wanaweka juu na sisi tumeambiwa ni nuru ya ulimwengu, ni lazima majina yetu yakae juu. Yanakaa juu, sio kwamba utaenda utaandika bango alafu uliweke juu. Unaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya magoti. Unamwambia Mungu, mimi ni juu ya kila falme na mamlaka na wakuu wa giza. Ninaenda kujenga mnara wangu kwa damu ya Yesu. Naliketisha lile jina pale juu. Hamna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kulishusha. Kama ni kushushwa, nitashushwa na wewe Jehova, lakini sitashushwa na adui. Ni lazima kuwe na ulimwengu wa roho wa Lydia unaojulikana. Huu ni mnara wa Lydia. Ukiona watu wote ambao wamefanya mambo makubwa, ukiona watu ambao wako identified, majina yao yako kwenye minara. Ukifika mahali lazima ukitamka anajulikana. Ni nini? Ni mnara. Hamjawahi kujiuliza watu eti wanatoka Ulaya, naenda mlima Kilimanjaro, naenda kutembea, wengine wanafia kule mlimani. Mimi sijawahi kupanda mlima, ila mume wangu alipanda. Ananisimuliaga, naambia huko kwa kweli napenda kweli kushughulika na madhabahu, lakini ile kwa kweli naomba mniache. Kwa sababu unafika wengine hawajitambui. Wanaenda kufanya nini? Wanaenda kujenga madhabahu kwenye minara. Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu kuliko milima yote wapi? Afrika. Kwa hiyo watu anasema ni lazima ni sacrifice. Angalia watu wote ambao ni notable figures. Akipata naenda mlima Kilimanjaro, anapanda. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wa Kristo bado hatujasoma. Wanapanda watu wa dunia, wanaenda wanaketisha vitu vyao, wanaketisha bendera zao. Hata bendera ya nchi yetu ilituwekwa pale kwenye mlima Kilimanjaro. Maana yake ni nini? Tunaketisha kwenye mnara bendera ya Tanzania. Kila mahali itakapotajwa wanajua. Isaya, nafikiri ni Isaya 39:19 kama sikosei. Anasema nchi ambayo bendera yake iko katika mlima ni nchi ya Tanzania. Sijawahi kusikia nchi nyingine ambayo bendera yake imewekwa juu ya mlima. Imewekwa kwa sababu gani? Ni spiritual secret, ni siri ya ulimwengu wa roho kwamba vitu vinatakiwa vikae katika mnara. Vikikaa kwenye mnara havifichiki. Bwana Yesu asifiwe. Sikia habari ya Habakuki. Kwenye Habakuki 2:1-2 anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe waziwazi sana katika vibao, ili asomae apate kuisoma kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Habakuki 1, alikuwa analalamika. Analalamika, Mungu mbona kuna udhalimu? Mungu mbona ninafanya mema hawaoni? Mungu mbona ninaomba lakini hamna mabadiliko? Lakini neno linatuambia kwamba alipobadilika akasimama juu ya mnara. Sio kama kuna mtu anaelewa. Anasema Habakuki, anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba maombi gani? Mungu, naomba utukumbuke familia yetu. Mungu, umeshatubu vya kutosha. Hebu simama mwambie Mungu, ninapanda juu ya mnara. Nikipanda juu ya mnara kimchawi kikipita ninakiona, nakikata shingo yake. Nikipanda juu ya mnara kitu kinapita cha ajabu ajabu nafyeka, kwa sababu huko juu naona. Habakuki alivyokaa katika ulimwengu wa roho akakaa juu ya mnara. Anasema ndipo akasema nitasimama katika zamu yangu, na nikisimama katika zamu yangu nitaona neno atakaloniambia Bwana. Hakuona neno aliyoambiwa na Bwana akiwa chini, aliona akiwa juu ya mnara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua majina ya watoto wako, chukua majina ya huduma yako. Mwambie Mungu, sasa hivi ninaingia katika ulimwengu wa roho kwa imani. Ninapanda katika milima yote. Ninaingia kwenye minara. Wanadamu wanajenga minara ya simu, mimi ninajenga mnara wangu kwa damu ya Yesu. Ninaingia, ninapanda, ninajenga mnara, ninakaa pale juu. Naketisha jina langu. Nasema tu itakuwa kwaje? Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Na mtu wa rohoni huyatambua hayo.
Usiniambie inakuaje. Tutakuona tu jinsi unabadilika, ya kwamba huyu mwenzetu sasa hivi amepanda kwenye mnara. Lakini kama hujapanda kwenye mnara tutakuona tu uko huko huko huko, hamna mabadiliko yoyote. Lakini mtu akipanda juu ya mnara, nakwambia atakuwa ni mlinzi, atadetect vitu vinavyotokea. Hamna kitu kitatokea kikamwangusha. Ni juu ya mnara tu tunaweza kuona kila kitu. Raboshaya. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anasema nitapanda juu ya mnara. Sasa wale ambao ni wavivu kupanda juu ya minara, tuchochee gia zetu. Mchungaji, weka. Mimi nimezaliwa kijijini na mwezi ujao Mungu akipenda nitaenda. Kuna milima imekaa hivi. Ukifika pale unabadilisha kwanza gia, kama ni four wheel, wanasemaga unaweka four wheel drive. Gari inabadilika hadi namna ya kulia nyi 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 nyi. Kama ilikuwa nyi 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 nyi, inapandisha sasa mlima. Na sisi tunapotaka kupanda minara ni lazima tubadilishe gia zetu. Kama ulikuwa unaomba maombi ya kulialia, badilika, mwambie Mungu sasa hivi ninabadilisha four wheel drive, napanda kwenye mnara, ninapanda kwenye mnara. Kwa wale wenye masuruali ya jinsi wa mama wenzangu, piga jinsi yako usiku, mwambie sasa hizi naenda kupanda kwenye mnara, sitaki dera la kunizuia kupanda. Ninapiga jinsi, nafunga na mshipi, ninapanda juu ya mnara nione atakalonisemesha Bwana kwa habari ya kulalamika kwangu. Haleluya. Kwenye mnara unaimba, watu hawakuelewi elewi. Si unajua kuna yule anaitwa mfalme wa uwezo wa anga, Amekaa amekuwekea kigiza tu, kigiza tu, kigiza tu. Huyo hana uwezo wa kufika mbingu ya tatu. Mwambie Mungu sasa hivi ninabadilisha gia, ninapanda kwenye mnara mpaka mbingu ya tatu. Ninapanda kwenye mnara nione utanisemesha nini kwa habari ya kuimba kwangu. Nakwambia the moment unafika kwenye ule mnara, ukaliketisha lile jina pale juu, utatoa singo moja tu, ulimwengu wote utakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Uko juu ya mnara. Natamani mtu wa Mungu, macho yetu yafunguliwe tupate kuona. Ukisoma Wafalme wa Pili 9:17, Wafalme wa Pili 9:17, naenda haraka. Anasema basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu. Alipokuwa akija akasema, naona kundi la watu. Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani? Anasema huyu mlinzi alikaa wapi wapendwa? Juu ya mnara. Alipokuwa juu ya mnara aliweza kuona wale watu walivyokuwa wanakuja. Kwa wasomaji wa Biblia wanajua ni wakati Yehu alipoachiliwa ule upako. Si mnakumbuka nimwambia tuombe majina yetu yapakwe mafuta. Kwa wanaosoma Biblia, Yehu alipakwa mafuta na Elia na Elisha na Hazaeli. Elisha akaingia kazini, lakini Yehu bado mafuta yake yalikuwa hayajaanza kazi. Elisha alipoingia tu kazini, amefanya kazi, akasema mbona Yezebeli haondoki madarakani jamani? Na wakati tulishaambiwa Yehu ndo atamuondoa. Anasema Elisha akamwambia mjakazi wake, kimbia, nenda paka kwa Yehu. Ukifika pale usimsemeshe mtu yoyote, mpake Yehu mafuta. Yehu alipopakwa yale mafuta tu, upako wa kumuua Yezebeli ukaingia ndani yake. Sasa akatoka na ile spidi. Halo. Nasema kwa habari ya upako hapo, yani ni kitu Roho Mtakatifu ameniletea hapa. Anasema alitoka na ile spidi ya ule upako ambao alipakwa mpaka wenzio wakamwona kama ni kichaa kichaa. Anasema ile spidi aliyokuwa nayo ya farasi, huyu mlinzi sasa alikuwa juu ya mnara. Halo. Yani Yezebeli alikuwa ndani kwake na mambo yake. Kwa hiyo alikuwa amehakikisha amejiwekea walinzi juu ya mnara, kwamba mimi hata kama naendelea na mambo yangu, lazima kuna watu wako juu kule wana observe huku chini nini kinaendelea. Tuseme kwa lugha ya sasa hivi alikuwa ameseti rada zake. Rada zilikuwa juu ya mnara zinafanya ulinzi. Kwa hiyo anasema alipokuwa juu ya mnara aliweza kumwona Yehu wakati anakuja. Oh, anamwambia Yehu kuna nini? Anasema ah, nyamaza we niache. Au mambo ya mamako kahaba ndo tunaenda kushughulikia. Sasa sitaki tuingie huko. Nachotaka uone ni kwamba mlinzi alikaa juu ya mnara.
Eti mimi naombea familia yangu, ninamwombea mume wangu, naombea watoto wangu, naombea nchi. Unaombea nchi ukiwa chini ya kitanda? Nani alisema? Halo. Unaombea ukiwa chini ya kitanda, nani alikwambia? Anataka upande juu ya mnara. Ukikaa juu ya mnara unaona. Ukikaa juu ya mnara hata vile vidogo vidogo unaviona. Ukiviona unajua jinsi ya kuviteketeza. Halo. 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 Jina lako linalindwa ukiwa juu. Jina lilindwa ukiwa chini, mtumishi wa Mungu. Tubadilishe namna tunavyoomba. Tubadilishe namna tunavyotumika. Oh, Mungu atupe ujasiri. Popote unapokuwa, jua niko juu ya mnara. Ongea ukiwa unajiamini ya kwamba niko juu ya mnara, hakuna anayeweza kunishusha hapa. Yaona wachawi wanasema unanijua mimi. Unanijua mimi. Anapata wapi confidence? Kwenye Wakorinto, mtumishi wa anacheka nikisema hilo neno. Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa 19 na wa 20. Paulo anasema nitakuja huko kwenu kwa Wakorinto nije nisikie maneno wanaosema sema yanatoka wapi. Lakini anawaambia hao wanaongea yamkini kuna nguvu zao. Nimeongea kulingana na different Bible version. Yamkini kuna nguvu inawasukuma waseme hivyo. Lakini akasema nataka Wakorinto mjue ya kwamba ufalme wa Mungu hauko katika maneno, bali ufalme wa Mungu uko katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. The kingdom of God is vested in power. Kisema power huwa nasikia amani zaidi. Is vested in power. Yani nguvu. Kwa hiyo ukiona mtu anaongea ongea, usiseme tu haya ni maneno. Sio maneno. Mwenzio kuna kamnara amejijengea. Na wewe nenda katika ulimwengu wa roho, mwambie Bwana Yesu nijengee mnara. Napandisha jina langu pale kwenye mnara. Napandisha vipawa vyangu pale kwenye mnara. Napandisha afya yangu kwenye mnara. Yaani ngoja nikwambie, jina lako likija linakujaga na package. Kwa ile package nayo unaichukua unaipeleka pale juu. Kama wewe ni mwalimu, peleka walimu. Kama wewe unaomba kwa habari ya afya, mwambie Mungu ninaweka afya pale kwenye mnara. Ninaweka watoto wangu, si mimi na watoto wangu leo nimekuja nao. Ninaweka pale juu, pale juu na waweka na waketisha pale juu. Mtu akitaka kuja anakuta wako juu. Alafu nikwambie ukimaliza hapo unafanya nini? Anasema kwenye mnara huwa kuna kinara cha taa. Halo. Kwenye mnara kuna kinara cha nini? Cha taa. Kwa hiyo hata wakitaka kushusha wanakuta taa inamulika pale. Wanakuta taa inasema Enoki Mapande. Enoki Mapande, nyuma yake kuna upendo Mapande, kuna neema Mapande, kuna uombaji, kuna sijui nini. Wakiona kile kinara kinavyomulika, na kuambia mwizi hajagi mahali kwenye mwanga. Akija kwenye mwanga ni mpaka azime ile taa ndo anaiba. Na shetani akija akikuta huko juu kwenye kinara, kwenye mnara, alafu kuna kinara cha taa kinawaka juu yako, na kwambia ile package inabaki iko protected. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma wimbo ulio bora 4:4, anasema shingo yako ni kama mnara wa Daudi uliojengwa pa kuwekea silaha. Ngao 1000 zimetungikwa juu yake, zote ni ngao za mashujaa. Shingo yako, wanaojua wimbo ulio bora wanajua mambo yake yaliyoko kule ndani. Lakini mimi nataka tuone kwa habari ya mnara. Shingo ya huyo mtu aliyekuwa anasifiwa na Solomoni, anasema ni kama mnara wa Daudi. Kama ni kama mnara wa Daudi, ina maana hauwezi kuangushwa. Na anasema huo mnara wa Daudi una silaha. Halo. Kanisa, Mungu atufungue macho. Kanisa, Mungu atufungue macho. Nimesema mtu akija kwako anajisifu, unanijua mimi, nakwambia nitakuonyesha. Usiseme tu a. Wewe nenda na wewe mwambie Mungu, nifungulie ule ujasiri anaotoa wapi. Akikufungulia mwambie Mungu, sasa mimi komesha kwenye mnara juu. Kwenye mnara juu. Kama kuna mnara wa Daudi una silaha, na mimi napeleka zile silaha pale juu. Si mnajua silaha zetu eh? Tuna damu ya Yesu, tuna jina la Yesu, Tuna ngao ya imani, tuna chapeo ya wokovu. Unaviketisha pale juu. Unapoketisha pale juu nakwambia, wakija wakitaka kukuangusha unakuta jina la Yesu liko pale. Anasema kwa jina la Yesu mtafanya mambo makuu. Oh, akitaka kudunda dunda anasikia damu ya Yesu inanena mema. Nasema mnara wa Daudi umezungukwa na silaha. Na kama jina langu liko kwenye mnara lina silaha. Wakitaka kunigeukia, damu ya Yesu inanena mema. Wakishangaa shangaa, nina ngao ya imani. Hata kama ninateleza, juzi niliwaambia mwenye haki hata akianguka mara 7 bado atainuka tena, kwa sababu nina ngao ya imani. Bado ninamtumainia Mungu wangu, ninasema Mungu, hata kama ni giza limezidi, umesema asubuhi inakuja, bado nina ngao ya imani. Nakwambia imani inatosha kukuweka pale kwenye mnara mpaka tumaini la Mungu, mpaka kile kitu ambacho Mungu amekusudia kikatokea. Tuna silaha ya utayari. Uko pale juu. Nimesema kwenye mnara wa Daudi kuna nini? Kuna silaha ziko pale. Kwa hiyo ukiwa umekaa pale umefungiwa na utayari tunaupata katika Injili. Kwa hiyo uko tayari kwa chochote. Ukiambiwa sasa hivi ni kwenda kufanya kitu fulani, miguu yako imefungiwa utayari. Hauzubai zubai mpaka wakakuangusha. Nakwambia shetani atakutafuta, atakutafuta, hawezi kukutoa pale juu. Hawezi kukutoa pale juu. Kanisa linaandaliwa kwa ajili ya majira ya mwisho. Mungu hatatumia watu walioko legelege. Anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Na nataka nikwambie sio wenye nguvu. Amplified Bible inaniambia, anasema violent takers are the one who are taking the kingdom of God. Violent people. Unajua watu wenye violence ni watu wenye fujo. Tuko pamoja wapendwa? Yaani tukianza, nani alishaangaliaga maombi ya Oyedepo? Hamna. Sarakiki hata hujaangalia. Wakianza tusimame, wamefundishwa neno, wamemaliza. Yaani hiyo vurugu huko ndani. Rabo shaka yanda rabo sekerebo sika riko robo sa riko robo. Utasema watapigana ngumi, hamna anayempiga mwenzie. Kila mtu anapambana na ulimwengu wake wa roho. Au kama umewahi kumwangalia Duncan Williams, wanapigana, watu wanapigana, wanapigana na wanakonka. Tumekaa passive. Passive. Yesu anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa wenye nguvu. Wako wapi wenye nguvu wa leo ambao wako tayari kupambana na falme na mamlaka? Ni lazima tupande kwenye vinara, tukiweka majina yetu pale, kile tunachoambiwa na Bwana. Habakuki anasema nitasikiliza atakaloniambia Bwana. Alipokaa kwenye mnara akaambiwa andika njozi. Akaanza kuiandika kwa sababu ndani yake kulikuwa na utayari. Nimesema silaha mojawapo ni utayari. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinafanya watu wasikae kwenye minara? Kwa sababu Isaya 42:22 inaniambia, yani some Isaya 42 ni mstari tunaojua sana, lakini no. Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Nimesema kwa nini watu hawakai kwenye minara? Kwa sababu wameibiwa, wamefichwa, wametekwa, wamekuwa mawindo. Nani aliwahi kuona simba akimkamata swala? Wale tunaoangaliaga na ni wanyama. Simba akimkamata swala anahakikishaga kwanza amemtoboa hapa. Afu akimtoboa ile miguu yake anamkanyaga. Hao ndio mawindo, huwezi kufurukuta. Halo. Yaani anachotaka kutuambia hapa nini? Ukisoma pale juu anasema unaona mengi lakini huoni. Unasikia mengi lakini masikio hayasikii. Kwa sababu gani? Watu hawa wametekwa.
Wamefichwa, wamewekwa kwenye magereza, wamenaswa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, hakuna asemaye rudisha. Leo tunapoongea kwa habari ya jina, ni lazima tufike mahali tuyatikise yale magereza, tutikise yale mashimo, tuseme achia majina yetu uliyoshikilia, achia vipawa, achia, achia. Tunatoka kwenye mashimo direct tunaenda kwenye mnara. Hello. Alafu uone kama vitu havitabadilika. Vitabadilika mpaka utaogopa. Nakwambia wachawi watakushangaa. Watasema hii ni rada au ni nini? Kwa sababu hamna kitu kitatokea kwako by accident. Kwa sababu uko juu, uko juu. Kuna ule wimbo mnaimbaga Baraka. Juu, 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 juu. Sio kama tunauelewaga ule wimbo. Yaani wimbo anasema ukaniweka juu, juu, juu. Unakuta praise wanacheza, wanacheza. Wao saa nyingine anasema jamani Mungu afungulie macho tuone kile jinsi wanasema tuko juu, juu, juu. Hata mtu yuko juu lakini uso umepauka analia. Unalia nini? Wewe uko juu. Kama uko juu endelea kuwa juu, mwambie Mungu watu walioko juu hawapauki pauki. Najitia nguvu kwa Bwana. Kama niko juu nitakuwa juu. Be strong and courageous. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina aliko wenye mnara liko chini. Nataka nikupe mifano ya watu wachache ambao majina yao yalifichwa. Kwa mfano Sarai. Sarai alikuwa na jina la mwanamke tasa. Tuko pamoja wateule? Sarai alikuwa na jina la mwanamke tasa. Lakini wakati Mungu anambadilishia jina anasema utaitwa Sara, wewe ni mama wa mataifa mengi. Sasa kama mimi ni mama wa mataifa mengi, inakuwaje sina mtoto? Shetani ametwisti. Ana twisti, unashangaa unaenda vitu haviendi. Yaani ukitembea ni kama unapiga reverse. Ni kama unapiga reverse. Jina limebadilishwa. Anaitwa tasa. Na yeye akafurahi kabisa na lile jina la utasa. Mwanzo 11:30. Mwanzo 11:30. Mwanzo 11:30. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Lakini ukija huku mbele, wakati mume wake amebadilishiwa utambulisho akaitwa Ibrahim, naye akabadilishiwa utambulisho akaitwa Sara. Akaambiwa Ibrahim, wewe ni baba wa mataifa mengi na mkeo ni mama wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Sara lilibadilishwa. Lilibadilishwaje? Mambo ya kifamilia. Sema Lydia, umejuaje? Ukitaka kujua kwamba ni mambo yaliokuwa yamekaa kwenye familia, ili tatizo lilikuja likampata tena mwali wake na Sara. Kwa anaitwa nani? Rebeka. Ni Rebeka eh? Yes, Rebeka. Hebu tusome Mwanzo 24. Mwanzo 24 mstari wa 3 na wa 4. Anasema, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa nao, bali enenda katika nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Kwa hiyo Rebeka alitoka katika nyumba ya kina Ibrahim. Ibrahim ukisoma habari zake anaambiwa toka katika nchi ya Wakaldayo uende kwenye ile nchi nitakayokupa. Kwa hiyo alivyotoka, Mungu akaja akampa Isaka baada ya kupita kwenye kipindi alichopita. Isaka amefika kipindi cha kuoa, babake akasema no, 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 no. Mtaenda kumtwalia mke kule kwetu. Halo. Kwa hiyo alipoagiza mke akatwaliwe kule, akaja Rebeka kutoka kwenye nyumba ile ile ya Ibrahim. Halo. Halo. Ametoka kule, Rebeka naye akawa na shida ya utasa. Kwamba kuna jina likawa limepewa jina ukoo fulani, nyie ni watasa tu. Kuna koo nyingine unakuta hawa hawaolewagi.
Ni malkia wa ukoo. Yaani Mungu kwenye ulimwengu wa roho anasema wewe ni mtumishi wa Mungu, watoto wako labda watamiliki malango ya adui, lakini kwenye familia umepewa title ya malkia. Kama ambavyo Rebeka naye alitoka na utasa wake akaenda nao kwa Isaka. Sasa mimi wakati nasoma hili neno nikasema huu utasa haukuwa kwa wanawake. Kwa sababu kama Ibrahimu alichelewa kupata mtoto na Sara, alipofika mahali akasema kanitwalie mtoto kule, kanitwalie mke kule kwenye nyumba yangu. Afu mke na yule alipoletwa akashindwa kuzaa mapema. Shida ilikuwa wapi? Kwa dada au kwa kaka? Roho Mtakatifu akufunulie. Sitaki kufanya hizo kazi ambazo hazinihusu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kwa habari ya watu waliobadilishiwa majina. Yuko mtu mwingine anaitwa Rahabu. Rahabu alipewa jina la kahaba. Kahaba kabisa. Sio tu jina, alikuwa anafanya ukahaba. Lakini neno linaniambia ukisoma Mathayo 1:5, Rahabu ametajwa kama ni mama aliyemzaa Boaz. Rahabu amemzaa Boaz, lakini Rahabu alikuwa kahaba. Nataka nikwambie nini? Katika ulimwengu wa roho, Mungu alimuumba Rahabu, tumbo lake ni madhabahu ya kupitisha ukoo wa Yesu. Lakini katika ulimwengu wa mwili au ulimwengu huo wa roho tuseme, shetani naye akabadilisha kibao. Ninambadilisha Rahabu awe kahaba. Akiwa kahaba ni nani atamuona muoe? Halo? Nani anaoaga kahaba? Wewe nikuulize Baraka, sasa hivi unatafuta mchumba. Yaani ukiwakuta wakaka wana, hata kama ukikuta ni uko ajabu ajabu na mambo yake ajabu ajabu, anasema anatafuta dada aliyetulia. Sasa na Rahabu alibadilishwa kibano, akatoka kwenye kuwa mama wa ukoo wa Yesu, akapewa jina la kahaba. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anaweza kuyahamisha majina yetu kutoka kule ambako adui ameyapeleka na kuyarejesha kwenye mnara na kutupeleka kwenye kile kitu ambacho anakitaka. Mtumishi mmoja alisema wakati wana wa Israeli wanaenda wana approach Yeriko, walikuwa wanaweza kapita njia nyingine wakafika Kanaani. Lakini Yeriko walilazimishwa kupita kwa ajili ya Rahabu. Halo. Yaani walilazimishwa kuingia Yeriko kwa ajili ya mtu huyu mmoja ambaye ni Rahabu. Nataka nikwambie wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Haijalishi ni ukoo mzima unasema huyu kachanganyikiwa. Haijalishi una kipawa watu hawakielewi. Nakwambia Mungu anaweza akaacha shughuli zote akakutafuta wewe mtu mmoja. Kwa sababu kile ambacho una impact nacho kwenye ufalme wa Mungu ni kikubwa sana. Rahabu alikuwa na impact kubwa sana katika kumleta Bwana Yesu. Na Yesu Mungu akasema hamtapita njia hii Joshua, ni lazima muingie katika mji wa Yeriko. Na mkiingia katika mji wa Yeriko atakawapokea ni yule wanayemuita kahaba. Lakini mimi katika ulimwengu wa roho simuoni kama kahaba. Ninamuona kama ni chombo kiteule cha Bwana ambacho kiko tayari kubeba. Oh, rabo shakaramasi. Uliwahi kuwaza tumbo lako ni madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Tuliwahi kuwaza matumbo yetu ni madhabahu? Tunakubali shetani anakuja tu anasema sema ovyo kwa ajili ya watoto wetu. Eti mtoto ni mjinga. No, no, no. Yaani kweli tumbo langu madhabahu imebeba mjinga miezi 9. Sikubali kwa jina la Yesu. Nafuta kwenye ardhi, nafuta kwenye mbingu, nafuta kwenye nyota, kwenye kila eneo. Tumbo langu halijabeba mjinga. Hii ni madhabahu. Nimebeba chombo kiteule cha Bwana. Nataka tupeleke matumbo yetu kwenye minara. Wababa, peleka viuno vyenu kwenye mnara. Sema hivi viuno vyangu. Shetani haijalishi umeweka jina sijui kahaba, sijui mlezi, sijui nini. Oh, nimezaa watumishi wa Bwana. Nimezaa watumishi wa Bwana. Nimezaa watumishi wa Bwana. Afu unakaa unachochea unasema tuko katika nyakati za uamsho wa mwisho. Watoto wangu watakuwa ni sehemu ya kufanya uamsho. Ninakwambia ninaenda madhabahuni na sadaka, nawaambia ninawaleta wote na majina yenu hapa. Ule uamsho wa mwisho ni lazima na nyie muingie kwenye hiyo train. Kora mashere praise team. Sitamani kuendelea kuongea. Oh, kuna upako hapo umeachiliwa.
Kuna watu hapa Mungu anataka kuvuka na sisi. Kuna yale majina tulioandika siku ya jana na mengine kama unaweza kuandika sasa hivi. Ni hayo majina Mungu anayasubiria tuyapeleke kwenye mnara. Tumwambie Yesu, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kwa ajili ya kutumwa, tuko tayari kwa ajili ya utendaji wa kazi, tuko tayari. Ora basika uriawosekerebosika. Kama unaandika jina, andika. Andika majina unayosikia kuyaandika. Yamkini mengine yamepoteza direction. Huko upako wako hapa wa kutupeleka kwenye mnara. Huko upako hapa wa kututoa kwenye mashimo. Ninatamani tuandike hayo majina, tuyapeleke mbele za Bwana. Tupeleke mbele za Bwana, tumwambie Bwana tunayaleta mbele za